Eh. Sasa ati huyo ndio mtu anaitwa huyo governor aliona sasa, mimi nilimwambia maukweli huko, akajua ya kwamba nikikuja huko kwa sababu watu wamenipenda, Kakamega imenipenda, akasema that ameweka pale vijana kwa gate ati Peter Salasya asiingie kwa hiyo matanga ya huyo mheshimiwa ambaye alituacha. So wakati aliingia akaweka search na hawa vijana natumia vijana vibaya, eh? Sasa watu wakapiga hii gari wakafanya venye wamefanya wakapasua. Mimi nataka niambie wewe Baraza na watu ya na huyu wewe Baraza, hata ile handshake yenye wamesema ati Raila alisema ati mimi nikae na Baraza, hakuna kitu kama hiyo. Yeye ajue huwezi fanya venye unafanya, inaonyesha hujamature politically. You have shown that you have not matured politically. We only helped you. Na mimi nilikukampenia wewe. Kama asingekuwa mimi Peter Salasya, you could not be the governor today because I know what I did. Sasa wewe kuanzia leo ujue mimi Peter Salasya naenda kusimama governor 2027. Naenda kusimama governor, upende usipende, naenda kupeleka nyumbani asubuhi. Tuone hii ujinga yenye unafanya hiyo. Kazi yako ni kukula pesa ya county, kula pesa ya county, lakini na msimamo ni ule ule. Mumias naye hutakanyaga huko. Hiyo naye nimesema hakuna handshake yoyote, na mtu akiniforce mambo ya handshake na ati kwa sababu ya handshake na natoka Azimio, kwani iko nini? Ati handshake na hii madharau ananifanyia hii eh hii anafikiria mimi ni mtoto wake. Najua pia mimi nalindwa tu, nalindwa venye pia yako tu na askari wake na venye analindwa tu, venye analindwa pia mimi nalindwa. Asihatarishe maisha ya hawa watoto ambao na vijana wadogo hawa, kwa sababu najua kila ambayo kingefanyika kama vijana wangenifinyia mimi. Sasa kama tuseme ningekuwa armed na nilikuwa by that time nilikuwa sahi I'm a very peaceful person.